Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Ni jambo zuri alilolifanya na sisi tutalipokea vizuri, tutachangia. Tunaomba utaratibu uwepo, tuchangie. Sisi sasa hivi kwa haya yanayofanyika mengine hatuyaelewi, bora tuweke pichi yetu kule.
Upande wa pili wanasema sasa hilo ni bakuli sasa mnakoelekea.
Wao walitembeza mpaka pakacha, kama unakumbuka, likawa limetoboka. Yaani walitembeza mpaka pakacha na walifikia hatua viongozi wao walikuwa wanalia kwenye vyombo vya habari, tuna hali mbaya kama unakumbuka. Lakini kwa hiyo kuhusiana na mshabiki kujenga hiyo ni yake, kwa sababu mbona tunalipia kadi zetu, tunafanyaje? Klabu yako kama unaipenda lazima uweke, mpira ndo ulivyo. Sasa ukikaa ukitegemea yeye peke yake, yani amekuwa kama Mungu akupe wewe riziki wakati kitu chenu wote, haifai hiyo. Kwa hiyo kwenye hili sisi tumelipokea, tunasubiria uongozi waweke utaratibu basi tuweze kuweka mzigo tuweke. Unajua mtu anatakiwa ajifunze kwa mtu aliyofanikiwa, lakini sasa hao wenzetu kama wanasema sijui oh, hiyo bakuli bakuli hawajafanikiwa. Umeona toka Mo kachukua timu, unaona kila siku tunainua makwapa tu. Unaona FA tunachukua back to back, tunachukua ligi back to back, na ndio tutaendelea hivyo hivyo. Wao waache tu, watabaki na labda watakwama hapa, labda watakwama hapa, ndio tunabeba tu vikombe muhimu vyote tunabeba sisi.
Wanasema msimu huu wameamua.
Wanasemaga hivyo hivyo. Hata yule mwaka jana unakumbuka walisema wameamua mpaka dirisha la nani, dirisha dogo linakuja, walikuwa wanasema kwamba hatujafungwa na hii ndio timu haijawahi kutokea Yanga hii. Lakini uliona baada ya mzunguko wa pili umeanza tu mechi tano za mwanzo sijui sita, walidondoka kama kuti la mnazi, tukawashuhudia wakiwa chini.
Bana, sasa kwa namna ambavyo nyewe mashabiki mlivyojipanga sasa hivi katika kuchangia hicho kitu sana sana kwenye uwanja huu, na sasa hivi Simba kunasemekana imetoka taarifa kwamba wanaweza kutumia uwanja wa Amani.
Kama hapa watu wanavunjiwa heshima hawa nani, basi sisi tutaenda kule. Najua wale wenzetu tukiongea nao basi watawaheshimu viongozi wetu. Kwa hivyo kama kiongozi unaona kabisa kila kitu unamvunjia heshima yake, unaona, na anasusa anaondoka, na viongozi wote wa TFF wapo. Ina maana bora tukashiriki huko. Sisi tunaungana. Ujue sie viongozi wetu kila wanalolipanga hakuna baya. Kila wanalolipanga zuri. Kwa sababu sie tuna watu wa mpira, tuna watu wenye akili. Ndio maana unaona hata wale jamaa zetu kesi ya Molson walikuwa karibuni 12, lakini sisi waliwekwa watu watatu tu wakiongozwa na Hussein Kita. Mbona chali mapema tu. Kwa hiyo kwenye kila walikifanywa jambo zuri, kwa sababu kabla bado wanakaa viongozi wakili zuri. Kwa hiyo sisi hatupingi juu ya hilo.
Bwana, shukrani.
Haya, asante sana. Utaratibu bado, utaratibu tunausubiria, tuchangie tena kwa nguvu zote. Watu wamechoka kusimama wima kule uwanjani kwetu. Tunatakiwa tukae kwenye majukwaa.
Watu wanasema sasa hivi mnaitwa Makapu FC. Nyewe sasa hivi mnachangisha changisha, ina faida gani kwa na tajiri?
Wao walishachangisha sana. Unajua mtu anapofanya kitu kizuri, mwingine anakuwa na wivu. Kwa hiyo na yeye anaomba usifanye kizuri, akutie uzito ili yeye aendelee kuwepo. Yeye hana hata wa kuchezea gololi. Kiwanja cha kuchezea gololi hana. Pale saa hizi unadhania utaenda kucheza wapi? Ukiangalia kama Baweni. Baweni ka unapajua saa hizi matope mpaka ugokoni. Unachezaje mpira pale?
Leo Simba tumeona wamecheza mechi dhidi ya JKT Tanzania, lakini asilimia 90 ya wachezaji waliocheza dabi ya Kariakoo hawapo katika mchezo wa leo. Hii ni kuonesha Simba wana kikosi kipana ama mwalimu uoga wa game inayofuata ligi kuu?
Hapana, ni kikosi kipana. Ina maana wale washika mitutu wa mipakani ni askari wetu wanatulinda sisi. Kwa hiyo huwezi ukakaa ukachezesha furungwamba tuwafunge nane ili iweje? Hii ni mechi moja. Hatukwende hivyo, tunakwenda tu ya mtu ukimpiga katoka. Ina maana tutake tumfunge 5 6, hapana. Ingekuwa kwenye ligi sawa. Alafu pia ni Simba ni kikosi kipana, ndio maana umeona vile. Kama ndugu zetu wanaweza na wao kesho wafanye hivyo kama hawajafuka nguo. Na kuhakikishia kesho kama wao wanafanya hivyo, aanze striker mmoja tu Mayele au acheze mmoja tu Jizazi Moroko, alafu wengine wote wasiocheza na goalkeeper asiocheza, kama wanamweka Kabwili, wanamweka wapi, waweke kesho. Aiseme nakwambia kitakachowakuta watapigana, watatoka wanapigana.
Kabwili wamemfukuza bwana.
Sijui kama wamemfukuza. Nimeambiwa sasa kama wamemfukuza, nilisikia wamesema kuna wengine wako wengine 8 na wale 8 wamewafukuza au wanawafuatilia.
Nani hawajatajwa bwana?
Nimesikia mimi naona kwenye mitandao bwana huyu kama wewe unasema Kabwili wamemfukuza. Nimesikia kuna wengine wako 8 wamebaki. Sasa vipi kwenye hiyo, vipi inakuwaje?
Sasa mnaiona nafasi kubwa ya Simba kutetea ubingwa wao wa FA msimu huu?
Sio FA, kila kitu tunachukua. Yaani toka Mo amechukua timu, basi sisi tumepanga kila kombe hatuwabakishi, labda watachukua vile vingine vya maji chumvi, sijui cha nini, lakini FA ligi tutachukua na tutashiriki kwenye kimataifa kila siku. Kwa tunapanda ndege, wao wanapanda matembele.
Clatous Chota Chama jana taarifa rasmi zimetoka kwamba kashavunja mkataba. Kuna taarifa huenda akadondokea kule mitaa ya Twiga na Jangwani. Mzaramo, imekaje?
Labda kwanza niseme kitu kimoja. Yaani sio kwamba mtu ukicheza Simba kwa information ya Simba na kwingine utacheza hivyo hivyo, hapana. Umemwona Emmanuel Okwi akiwa anaondoka anarudi, anaondoka anarudi, na akirudi watu wanasema yeye zee hilo, akija anaupiga mwingi hapa watu wanachanganyikiwa. Timu inamuona anaondoka anarudi. Yaani Simba ni chuo cha soka. Kila mchezaji anavyokuja akiwa yeye mzuri na jitihada anayo, basi anaweza kufanya vizuri. Kwa sababu umemuona huyo Chama, si alikuwa hapa yupo. Sasa kule unawaona kabisa mashabiki wa Yanga sasa hivi wanasema hakuwa lolote si chochote, kule anacheza tu Isira Kisinda, yeye hata benchi hakai. Sasa hapo ndo unatakiwa kuangalia, je, Simba alikuwa yuko hivi? Kwa hiyo Simba tukisema chuo cha soka watu wote wajue. Unapocheza Simba, Simba kunakuwa na manufaa na karama ya Mwenyezi Mungu. Lazima utajua mpira, labda uwe na kinyongo tu basi, lakini ukiwa unataka kucheza mpira Simba utaenda mbali. Sisi ni watu ambao tunawapa wachezaji nafasi na wanavyokuja. Yule Chama angekuwa huko alipo, angekuwa vile, asingekosa timu na kusema anakuja Simba. Angetafuta timu akaenda kucheza huko Ulaya. Lakini umeona kaja kapikwa hapa, kapikika kawa vizuri. Hata ulimuona Ibrahim Ajibu alomchukua Utopolo, alikuja hapa Simba hakuwa vile. Alivyokaa kupikika ndo akamchukua. Yaani kila mchezaji unayomuona Simba anapopita watu wanamtaka, basi akienda huko ana si mnamuona Samatta yuko huko Ulaya sasa hivi. Kapita Simba, kwani alivyokuwa African Lion sijui Mbagala Market watu hawakumuona?
Walimuona.
Walimuona amecheza hapa, umeona mechi na TP Mazembe kafanya mambo mengi, anachukua watu 6 7, anapiga mashine kamba. Wakasema haiwezekani, huyu wetu. Wamemchukua kule napo kafanya hayo hayo, basi kaenda mbele. Kwa hiyo Simba wakae, wachezaji wote wanaojua mpira wajitathmini. Katika hii Simba, mtu akitaka kupata mafanikio makubwa na ana uwezo wa kucheza mpira, basi aje Simba, maisha yake yatakuwa makubwa sana.
Sawa, tumalize. Young Africans wanasema Kibu Denis ni ipi aliyechangamka.
Watasema hivyo hivyo, wakae tu, wakae hivyo hivyo, wanasema mambo hayo, lakini tutakuja mbele tutaona. Kibu Denis ni ipe alochangamka, lakini muangalie Kibu, alafu muangalie na yule Mayele, Mayele anapokosa kosa migoli, usimuona? Lakini si unamuona Kibu? Kibu sasa anakuja kwenye nafasi, anacheza, anachangamsha, ana physique, ana kila kitu Kibu, nguvu anayo, kupiga anapiga miguu yote yote. Sasa wewe ukimwangalia yule Mayele anapiga kote kote, akipata mguu mmoja kama njiwa huo huo, akipiga kamaliza. Ndio maana unaonaga siku nyingine yeye na kipa kakosa, yeye kakosa. Kibu bado kijana mdogo, yupo kwenye mafunzo. Yule kule tayari kashakuwa veterani, anamalizia mpira wake. Kwa hiyo tutegemee makubwa hapo baadaye kwa Kibu Denis.
Bwana, niseme asante kwa timu yako.
Haya, asante sana.
Kiufupi hichi ni kama
Kama na yeye anaiga, kama na yeye anaiga, kama na yeye anaiga, ana kikosi kipana, afanye tulivyofanya sisi. Kwenye kikosi tuliocheza, basi aweke mmoja kama sisi.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.